Gogo limegongwa, sasa tulia tuli, usikie mlio wake. Karibu kwenye Rubaha za Kimataifa. Rubaha za Kimataifa na Awadhi Rashid. Na Awadhi Rashid.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. La azizi mpenzi msikilizaji wa Arusha One Radio, idhihiri kwako idhihiri kwangu. Nichukue nafasi kukualika katika kipindi cha Rubaa za Kimataifa, mtizamo wa Kiafrika katika matukio makubwa yanayojiri kote duniani. Miongoni mwa taarifa tulizonazo ni pamoja na Poland nusura ianzishe mgogoro mkali zaidi tangu vita vya pili vya dunia, asema Waziri Mkuu Donald Tusk. Katari imesema ina haki ya kujibu shambulizi la Israel. Maandamano wa Nepal yaingiliwa na Gen Z wadai kuendeleza mapambano huku jeshi likishika doria nchi nzima. Hizo ni miongoni mwa taarifa utakazozisikiza katika matangazo haya ya Rubaa za Kimataifa. Moja kwa moja basi tuanze kutizama taarifa ambazo tumekuandalia. Katari imezungumza na timu yake ya kisheria juu ya namna ya kumwajibisha waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni wa Israel Benjamin Netanyahu kwa kuhusika na uvunjaji wa sheria za kimataifa. Hiyo jana katika mkutano na waandishi wa habari, waziri mkuu wa Katari alielezea shambulizi la Israel dhidi ya Qatar kama kitendo cha kigaidi cha serikali kilichofanywa chini ya waziri mkuu Benjamin Netanyahu na ukiukaji wa uhuru wa taifa la Qatar. Shambulio hilo la anga lililofanywa na Israeli liliwalenga viongozi wa Hamas mjini Doha, Qatar, limeibua mshtuko mkubwa duniani na kuibua maswali mazito kuhusu mustakabali wa kidiplomasia katika ukanda wa Mashariki ya Kati. Mwanahabari wetu Amina Binti Yahaya anayefuatilia kwa karibu mambo ya Mashariki ya Kati ametuandalia ripoti hii.
Shambulio la angani lililofanywa na Israel liliwalenga viongozi wa Hamas jijini Doha, Qatar limeibua mshtuko mkubwa duniani na kuibua maswali mazito kuhusu mustakabali wa kidiplomasia Mashariki ya Kati. Tukio hilo ambalo lilitokea katika eneo la makazi lililo karibu na balozi kadhaa limepelekea vifo vya watu sita, akiwemo mtoto wa kiongozi wa Hamas Khalil Al-Hayya na askari mmoja wa usalama wa Qatar. Qatar, taifa linalojulikana kama mpatanishi wa kikanda, limeeleza tukio hilo kama ugaidi wa kiserikali na kuahidi kuchukua hatua za kisheria na kidiplomasia dhidi ya Israel. Kwa mujibu wa mashuhuda, makombora yalirushwa usiku na kulipuka kwenye makazi ya kifahari yaliyoko karibu na shule za watoto na balozi ndogo za mataifa mbalimbali. Mlipuko ulitikisa majengo kadhaa na kusababisha hofu kwa mamia ya wakazi waliokuwa hawajatarajia tukio la kivita katika mji mkuu wa nchi usiokuwa na uhamasa wa moja kwa moja na Israel. Mwandishi wa Al Jazeera Osama bin Javaid anaripoti kuwa hili ni tukio la kipekee kwa Qatar, taifa ambalo limejitahidi kwa miaka mingi kusimama katika mzozo wa kikanda kama mpatanishi, sasa lenyewe limegeuzwa uwanja wa mapigano. Mabalozi na viongozi wa Israel wameeleza kuwa shambulio lilijenga viongozi wa Hamas na siyo taifa la Qatar. Balozi wa Israel nchini Marekani, Yechiel Leiter, alisema Hamas imewekwa kwenye orodha ya kuangamizwa. Ikiwa hatukuwapata leo, tutawapata kesho. Waziri wa ulinzi wa Israel, Israel Katz, aliandika katika mtandao wa X akisisitiza mkono wa Israel itawafikia adui popote walipo. Hakuna sehemu salama kwa waliohusika na mashambulizi dhidi ya Israel. Hamasi kwa upande wake imethibitisha vifo vya wanachama wake watano, akiwemo mtoto wa kiongozi maarufu Khalil Al-Hayya. Katika taarifa yake, kundi hilo limesema shambulio hili ni la kihalifu na la kigaidi. Lengo lake ni kuvuruga jitihada za usuluhishi wa Qatar na kuua matumaini ya amani. Waziri Mkuu Sheikh Mohammed bin Abdurrahman Al Thani alilaani vikali tukio hilo akisema, huu ni uvamizi wa kigaidi uliofanywa na taifa dhidi ya taifa. Qatar haitaacha tukio hili lipite bila hatua. Alitangaza kuundwa kwa kamati ya kisheria ili kufungua kesi katika mahakama za kimataifa. Emir wa Qatar, Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani, alizungumza kwa simu na Rais wa Marekani Donald Trump akisisitiza kuwa Qatar sio uwanja wa vita na kudai usalama wa taifa lake ulindwe. Katika mitaa ya Doha, wananchi wameonyesha mshangao na hasira. Mitandao ya kijamii ya Kiarabu imetawaliwa na kauli kama Qatar si salama, nani yuko salama? Kwa taifa ambalo limewekeza nguvu nyingi katika usuluhishi wa migogoro kutoka Afghanistan hadi Sudan. Kwa Kwa taifa ambalo limewekeza nguvu nyingi katika usuluhishi wa migogoro kutoka Afghanistan hadi Sudani, tukio hili linaweza kuathiri kwa kiasi kikubwa heshima na nafasi ya Qatar kimataifa. Viongozi wa Uturuki, Jordan na Tunisia walilaani shambulio hilo kwa sauti moja, wakilitaja kama ukiukaji wa kikatili wa sheria za kimataifa. Rais Recep Tayyip Erdogan alisema mashambulio haya yanalenga si tu Hamas bali pia amani na usalama wa ndugu zetu wa Qatar. Kutoka Washington, Rais Donald Trump alionekana kuchukua msimamo wa tahadhari, akisema shambulio hilo halikupangwa na kushirikiana na Marekani. "Si mimi niliamuru shambulio hili, ni Netanyahu," aliandika katika Truth Social. Hata hivyo, makamu rais Vance aliona mwanga katika giza hili akisema angalau magaidi wachache hatari wameondolewa. Kauli hizi zimeibua mjadala mpana kuhusu ushirikiano wa Marekani na Israel katika operesheni za kijeshi. China na Russia zimetaja tukio hilo kama ukiukaji mkubwa wa Umoja wa Mataifa na sheria za kimataifa. Wizara ya mambo ya nje ya China iliongeza kuwa hatua hiyo inaweza kuchochea vita vya kikanda visivyokoma. Mataifa ya Ulaya yakiwemo Italia, Uswizi, Ubelgiji na Ureno pia yamelaani mashambulio ya Israel. Waziri Mkuu wa Italia Giorgia Meloni alisema, "Tunapinga hatua yoyote inayoongeza mgogoro wa Mashariki ya Kati. Qatar ni mshirika wetu na tunaonyesha mshikamano kamili." Wakati dunia inajadili shambulio la Doha, hali ndani ya Gaza imeendelea kuwa mbaya. Maelfu ya raia wameendelea kukimbilia miji yao huku mashambulio ya anga yakiharibu majengo makuu. Wengi hawana chakula, maji wala hifadhi. Mmoja wa waliokimbia, Hazem Abu Reish, alisema, "Tumehamishwa mara mbili ndani ya wiki moja. Hakuna makazi, hakuna chakula. Ni bora tufe kuliko kuishi hivi." Baada ya maombi Algeria na Pakistan, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limeitisha kikao cha dharura kujadili shambulio la Israel dhidi ya Qatar. Katibu Mkuu Antonio Guterres amelitaja tukio hilo kama ukiukaji wa wazi wa mamlaka ya taifa huru. Kwa wachambuzi, swali kuu ni kama Qatar bado inaweza kuaminika kama mpatanishi wa amani. Dr. Abdullahi Al-Arian wa Chuo Kikuu cha Georgetown, Qatar, alisema hii ni sehemu ya muundo wa upuuzi wa kimataifa. Israeli imekuwa na uhuru mkubwa wa kukiuka sheria bila kuwajibishwa. Swali kubwa linalosalia ni nini kinachofuata? Israeli imeapa kuendelea, Qatar imeahidi hatua za kisheria, Marekani inasuasua, China na Russia zinalaani. Umoja wa Mataifa unakutana, lakini kwa wakazi wa Gaza, West Bank na sasa Doha, vita vimevuka mipaka na kuzua hofu mpya. Hakuna anayejua nani atakayekuwa shabaha inayofuata. Nikiripotia Rubaa za Kimataifa, mimi ni Amina Yahya wa ARUSHA One Radio.
Ni taarifa ya mwanahabari wetu Amina binti Yahaya kuhusiana na uvamizi ule uliofanywa na serikali ya Kizayuni ya Israel kule nchini Qatar. Msikilizaji, hiyo jana. Sasa tukitoka huko Qatar tuelekee moja kwa moja kule Paris nchini Ufaransa, ambapo zaidi ya polisi 80,000 wamepelekwa mitaani kukabiliana na maandamano makubwa yaliyopewa jina la Block Everything yaliyotikisa Ufaransa, yakiwa yamechochewa na hasira dhidi ya serikali ya Rais Emmanuel Macron na sera za kubana matumizi. Mwanahabari wetu Gregory Ngoti amekuwa akifuatilia kwa karibu siasa za Ufaransa na ameandaa ripoti hii.
Zaidi ya polisi 80,000 wamepelekwa mitaani kukabiliana na maandamano makubwa yaliyopewa jina la Block Everything yaliyotikisa Ufaransa, yakiwa yamechochewa na hasira dhidi ya serikali ya Rais Emmanuel Macron na sera zake za kubana matumizi. Polisi wa Ufaransa wamewakamata mamia ya waandamanaji kufuatia ghasia zilizoshuhudia mabasi na mapipa ya taka yakichomwa moto pamoja na barabara kuu kuzuiliwa. Takriban watu 200 waliripotiwa kukamatwa mapema Jumatano, huku Wizara ya Mambo ya Ndani ikithibitisha kuwa maandamano yameathiri huduma za usafiri ikiwemo treni katika kusini magharibi mwa nchi. Harakati hiyo ya Block Everything inayoendeshwa na vikundi vya mrengo wa kushoto imetumia migomo ya wafanyakazi, vizuizi vya barabara na mbinu nyingine za upinzani, ikiwa ni mwendelezo wa ghadhabu ya muda mrefu juu ya umaskini na ukosefu wa usawa unaoendelea kuongezeka nchini humo. Maandamano haya yameibuka siku chache baada ya Waziri Mkuu Francois Bayrou kuondolewa madarakani kupitia kura ya kutokuwa na imani na nafasi yake kuchukuliwa na waziri wa ulinzi Sebastien Lecornu, mshirika wa karibu wa Macron. Lecornu anakuwa ni waziri mkuu wa tano chini ya Macron katika kipindi cha chini ya miaka miwili, hali inayodhihirisha mzozo wa kisiasa unaoendelea kutikisa taifa hilo. Mwandamanaji mmoja mjini Lyon alieleza vyombo vya habari kuwa uteuzi wa Lecornu ni kofi usoni kwa wananchi, akisisitiza kwamba raia wamechoshwa na serikali zinazofuata mkondo mmoja bila kuleta mabadiliko ya kweli. Wachambuzi wanasema uharakati huu mpya unafanana na vuguvugu la Yellow Vest lililozua tafrani katika muhula wa kwanza wa Macron, ambapo raia walipinga kupanda kwa bei ya mafuta na sera za kibiashara zilizoonekana kuwanufaisha matajiri. Nikiripotia Rubaa za Kimataifa, mimi ni Gregory Ngoti, ARUSHA One Radio.
Hivi sasa ni kupeleke kule nchini Poland, katika mji mkuu wa Warsaw, ambapo jeshi la Poland limesema kuwa limepiga chini ndege zisizo na rubani za Urusi zilizovuka anga yake wakati wa shambulio kubwa dhidi ya Ukraine, hatua ambayo kwa mara ya kwanza inaleta mgongano wa moja kwa moja kati ya Moscow na taifa mwanachama wa NATO. Mwanahabari wetu Arafa Binti Athman ameandaa ripoti hii kuhusiana na mzozo huu ambao huenda ukaanza kuibuka kati ya NATO pamoja na Urusi.
Jeshi la Poland limesema leo Jumatano kuwa limepiga chini ndege zisizo na rubani za Urusi zilizovuka anga yake wakati wa shambulio kubwa dhidi ya Ukraine, hatua ambayo kwa mara ya kwanza inaleta mgongano moja kwa moja kati ya Moscow na taifa mwanachama wa NATO. Waziri Mkuu Donald Tusk aliliambia bunge kwamba kulikuwa na uvamizi wa mara 19 ambapo idadi kubwa ya drones hizo ziliingia kupitia Belarus. Poland tayari imetangaza kutumia kifungu cha 4 cha NATO kinacholazimisha kikao cha dharura kwa washirika kujadili hali hiyo. Kijiji cha Wairiki mashariki mwa Poland kilipata madhara makubwa baada ya kipande cha drones kugonga nyumba ya familia, huku sehemu nyingine ya mabaki ikipatikana karibu na makaburi katika mji wa Sizenski. Tusk ameitaja hatua hiyo kuwa uvunjaji wa anga wa aina yake usiowahi kutokea na uchokozi mkubwa dhidi ya Ulaya na NATO. Rais Karol Nawrocki aliongeza kuwa usalama wa taifa letu ndio kipaumbele cha juu kabisa. Urusi ilizindua shambulio la anga dhidi ya Ukraine usiku huo huo likihusisha zaidi ya 445 drones na makombora 40, huku Rais Volodymyr Zelensky akionya kuwa baadhi ya drones hizo zilipewa mwelekeo kuelekea Poland, akitaja hali hiyo kama hatari kubwa kwa Ulaya. Wakati huo huo, Marekani na wachambuzi wa usalama wamesema huenda Rais Vladimir Putin anajaribu kupima uamuzi wa NATO kabla ya mazoezi makubwa ya kijeshi ya Urusi ya Belarus yanayotarajiwa kuanza Ijumaa karibu na mpaka wa Poland. Poland imetangaza kufunga mpaka wake wa mashariki wa Belarus kuanzia Alhamisi usiku, hatua inayoashiria kuongezeka kwa taharuki katika ukanda huo. Nikiripotia Rubaa za Kimataifa, Arafa Athmani, ARUSHA One Radio.
Asante mwanahabari wetu Arafa Athmani kwa ripoti hiyo kutoka huko Poland na namna taifa hilo limechukua hatua hiyo ya kuangusha hizo drone za Urusi. Msikilizaji wa ARUSHA One Radio, kama ndio kwanza unajiunga nasi, haya ni matangazo ya Rubaa za Kimataifa. Mimi ni Awadh Rashid. Sasa nikupeleke kule Kathmandu nchini Nepal. Jeshi la Nepal limeingia mitaani jijini Kathmandu leo Jumatano na kuamuru watu kubaki majumbani, likijaribu kuuzima wimbi la maandamano makubwa yaliyotikisa nchi hiyo na kulazimisha waziri mkuu KP Sharma Oli kujiuzulu. Mwanahabari wetu Amina Binti Yahya ana undani wa taarifa hii kutoka huko Kathmandu.
Jeshi la Nepal limeingia mitaani jijini Kathmandu Jumatano na kuamuru watu wabaki majumbani, ikijaribu kuuzima wimbi la maandamano makubwa yaliyoitikisa nchi hiyo na kulazimisha Waziri Mkuu Sharma Oli kujiuzulu. Askari waliokuwa wamejihami kwa silaha walikuwa wakikagua magari na watu mitaani, huku serikali ikitangaza amri ya kutoka nje kwa muda usiojulikana katika jitihada za kurejesha hali ya kawaida baada ya waandamanaji kuchoma moto majengo kadhaa ya serikali ikiwemo jengo la bunge. Tunajaribu kwanza kurejesha hali ya kawaida, tumejitolea kulinda maisha na mali za watu, alisema msemaji wa jeshi Raja Ram Basnet akizungumza na shirika la habari la Reuters. Lakini badala ya kupunguza ghasia, hatua ya jeshi kutoka kambini imeonekana kuongezeka hasira za waandamanaji. Jumanne usiku, mamia waliziba barabara na kuvamia majengo ya serikali yakiwemo ikulu na sekretarieti kuu, huku video zikionyesha wanasiasa mashuhuri kama kiongozi wa chama cha Nepal Congress Sher Bahadur Deuba na mkewe waziri wa mambo ya nje Arzu Rana Deuba wakipingwa na waandamanaji.
Vurugu hizi zilianza baada ya mpango wa serikali wa kufunga mtandao mikuu ya kijamii, mpango uliosababisha hasira kubwa miongoni mwa vijana. Hali ikazidi kuzorota Jumatano baada ya vikosi vya usalama kuua waandamanaji 19 na kuwajeruhi mamia kwa risasi. Tukio hilo lilichochea maandamano zaidi, huku malalamiko ya ufisadi na ukosefu wa ajira yakichukua nafasi kubwa katika madai ya waandamanaji. Miongoni mwa waathirika ni kijana Pabiti Tandukar mwenye umri wa miaka 22 ambaye alijeruhiwa kwa risasi. Tulikuwa pale kwa maandamano ya amani. Walianza kwa kutupiga gesi ya machozi, tulikuwa tunasukumana, ghafla nikapigwa risasi, aliiambia Al Jazeera akiwa kitandani hospitalini. Katika muktadha wa hasira hii, hasira kubwa pia zimeelekezwa kwa kile kilichoitwa Nepo Kids, watoto viongozi wa maafisa wakuu wa serikali wanaonyesha maisha ya kifahari kupitia TikTok na Instagram, wakati wananchi wa kawaida wakisumbuliwa na ukosefu wa ajira unaokadiriwa kufikia 11% kwa mujibu wa Benki ya Dunia. Wakati huo huo, mamilioni ya Wanepal wamekimbilia ughaibuni, hasa Malaysia, Korea Kusini na nchi za Mashariki ya Kati wakitafuta riziki. Katika hatua ya kwanza ya kisiasa, waziri wa mambo ya ndani Ramesh Lekhal alijiuzulu Jumatatu, akifuatiwa na waziri wa kilimo Ramnath Adhikari kabla la waziri mkuu Oli kutangaza kuondoka Jumanne. Rais Ram Chandra Paudel amemteua Oli kuongoza serikali ya mpito, lakini bado haijulikani alipo, huku akitoa wito kwa waandamanaji kuepuka umwagaji damu zaidi na uharibifu. Helikopta za kijeshi zimeonekana zikiwahamisha mawaziri hadi maeneo salama, ishara na jinsi vurugu zilizopenya hadi ngazi za juu za serikali. Wasiwasi sasa umetanda kote Asia Kusini, ikizingatiwa kwamba katika miaka ya hivi karibuni uasi wa vijana umesababisha serikali kuuangusha Bangladesh na Sri Lanka. Nchi jirani ya China imetoa tamko likiwataka raia wake walioko Nepal kuwa makini na usalama wao, huku Beijing ikieleza matumaini kuwa Kathmandu itaweza kushughulikia masuala yake ya ndani na kurejesha utulivu wa kitaifa haraka iwezekanavyo. China imekuwa ikiongeza ushawishi wake nchini Nepal kupitia diplomasia na miradi ya ukanda na barabara, hali inayofanya mgogoro huu kufuatiliwa kwa karibu pia na New Delhi na miji mikuu ya Magharibi. Kwa sasa mitaa ya Kathmandu inabaki chini ya doria ya wanajeshi, vizuizi vikiwa kila kona, lakini sauti za hasira na za vijana bado zinatamba mitaani na mitandaoni, zikibeba ujumbe mmoja mkubwa: tunataka haki na mustakabali bora. Nikiripotia Rubaa za Kimataifa, mimi ni Amina Yahaya wa ARUSHA One Radio.
Hiyo ni taarifa kutoka huko Kathmandu nchini Nepal, ambapo maandamano yaliyoongozwa na vijana barobaro wa kizazi cha Gen Z yamelazimisha waziri mkuu KP Sharma kuondoka madarakani, na hiyo ni baada ya serikali yake kuzima mitandao ya kijamii inayojumuisha TikTok, Facebook pamoja na YouTube. Na taarifa hiyo tumekuwa tukiifuatilia kwa karibu, nadhani umepata kutufahamu kutoka huko Kathmandu nchini Nepal, hali iliyosababisha jeshi kuchukua udhibiti wa taifa hilo mpaka sasa. Tuelekee kule nchini Ethiopia ambapo taifa hilo limezindua rasmi Grand Ethiopia Renaissance Dam, mradi wa dola bilioni 5 ambao sasa umefikia uwezo wa juu wa kuzalisha megawatt 5150 za umeme na kuifanya kuwa benki kubwa zaidi ya umeme barani Afrika na miongoni mwa 20 kubwa zaidi duniani. Mwanahabari wetu Saumu Binti Halifa ameandaa ripoti hii.
Ethiopia imezindua rasmi GERD, mradi wa dola bilioni 5 ambao sasa umefikia uwezo wa juu wa kuzalisha megawati 500,150 za umeme na kuifanya kuwa bendi kubwa zaidi ya umeme barani Afrika na miongoni mwa 20 kubwa zaidi duniani. Sherehe za uzinduzi zilifanyika Jumanne Guba, zikihudhuriwa na viongozi kadha wa kikanda akiwemo Waziri Mkuu Abiy Ahmed na marais wa Kenya, Somalia na Djibouti, wakati ndege ya kivita ya Ethiopia ikiwa juu ya maporomoko ya maji yenye ukungu. Abiy aliwahakikishia majirani wake na nukuu, "Ethiopia imejenga bendi hii ilikuwa kustawi, kuupa mwanga mkoa mzima na kubadili historia ya watu weusi, sio kuwadhuru ndugu zetu," alisema, mwisho wa kunukuu. Kwa taifa lenye watu milioni 120, mradi huu utatarajiwa kuwapatia umeme karibu ya nusu ya wananchi ambao hawakuwa na huduma hiyo hadi mwaka 2022, na ziada itauzwa kwa mataifa jirani. Misri yenye watu milioni 108 na inayotegemea mto Naili karibu ya 90% ya maji safi imepinga mradi huu tangu kuanzishwa kwake mwaka 2011. Inadai inakiuka mikataba ya kimataifa ya maji na unahatarisha usalama wa taifa hilo. Wizara ya Mambo ya Nje ya Misri imeandika barua kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ikielezea kuwa uzinduzi wa bwawa ni kinyume na sheria za kitaifa. Licha ya migawanyiko ya kikabila na vita vya ndani vya muda mrefu, GERD imekuwa ishara ya mshikamano wa kitaifa. Takribani 91% ya fedha zilizotolewa na serikali, huku raia wakichangia kupitia thamani na michango. Kwa wakazi wa vijiji karibu na bwawa, matunda yanaonekana na nukuu, sasa tuna umeme, tuna friji, tunakunywa maji baridi, mwisho wa kunukuu, alisema Sultani Abdullahi Hassani, mkulima anayeishi jirani. Hata hivyo, licha ya mafanikio hayo, karibu 55% tu ya idadi ya watu wa Ethiopia walikuwa na umeme kufikia 2022. Kutokana na mtandao dhaifu wa usambazaji wa vijiji, wataalamu wanasema bado itachukua muda kabla ya kila kaya ya vijiji kunufaika na mradi huu wa kihistoria. Saumu Halifa, ARUSHA One Radio.
Asante Saumu Halifa msikilizaji, na nikwambie tu kwamba mwanahabari wetu alisema megawati 500,000. Hapana, kiusahihi ni kuwa megawati 5150 za umeme zitazalishwa na hiyo bendi mpya ambayo imezinduliwa huko nchini Ethiopia ya bwawa hilo la Grand Ethiopia Renaissance Dam ambalo lilizinduliwa na Waziri Mkuu Abiy Ahmed Ali. Nikupeleke kule New York nchini Marekani ambapo kikao cha 80 cha Baraza Kuu la Umoja Mataifa kimefunguliwa mjini New York, Marekani, ambapo viongozi mbalimbali wa dunia wamehudhuria na wanatarajiwa kuhutubia. Katika kikao hicho ambacho kitagubikwa na mzozo wa Mashariki ya Kati kufuatia hali mbaya ya kibinadamu inayoshuhudiwa huko Gaza, mataifa kama Ufaransa, Kanada, Austria, Uhispania, Norway, Ubelgiji na mengine yanatarajia kuitambua Palestina kama taifa huru ili kusisitiza umuhimu wa suluhisho la mataifa mawili. Hata hivyo, hatua hiyo ya kulitambua taifa la Palestina inapingwa vikali na Israel na mshirika wake mkuu Marekani. Waziri wa zamani wa mambo ya kigeni wa Ujerumani Annalena Baerbock, ambaye ndiye rais mpya mkutano huu wa 80 wa baraza hilo lenye nchi wanachama 193, amesema katika hotuba yake ufunguzi kuwa ulimwengu unakabiliwa na mizozo mbalimbali na kwamba Umoja wa Mataifa bado unahitajika. Huu ni mwaka wa kubadilika, kupiga hatua na kujenga taasisi ya Umoja wa Mataifa tunayohitaji kwa miaka 80 ijayo kwa ajili ya maisha ya watoto wetu. Ni wakati wa kuwathibitishia watu bilioni 8 duniani kote kwamba shirika hili bado ni muhimu na kwa nini wanatakiwa kuamini kuwa bendera bluu inayopepea Umoja wa Mataifa ni chanzo cha matumaini. Baerbock ameendelea kusisitiza umuhimu wa Umoja wa Mataifa katika migogoro ya kimataifa kama masaibu ya wasichana wa Afghanistan kunyimwa elimu, watoto kufa njaa huko Gaza na wakazi wa visiwa vya Pasifiki kuwa hatarini kutokana na kina cha bahari kuongezeka. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema kuwekeza katika suala la kupambana na umaskini badala ya kuwekeza kwenye vita kunaweza kuifanya dunia kuwa salama zaidi, huku akisisitiza umuhimu wa umoja na kuaminiana baina ya nchi ili kusonga mbele. Mkataba hauwezi kujitekeleza wenyewe kwa namna ulivyobuniwa, unahitaji nchi kutozingatia zaidi maslahi yao ya kitaifa na kuweza kujenga upya mazoea ya kuaminiana kati yao na pia kuamini katika kile tunachoweza kutimiza kupitia ushirikiano na mshikamano. Katika kikao hicho cha 80 cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, mizozo mingine kama uvamizi wa Urusi nchini Ukraine au hata vurugu za miongo kadhaa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zinatarajiwa kuibuliwa. Mimi ni Awadhi Rashid.